Particular evening,
Ninakukaribisha wewe kufuatilia mahubiri haya
I do invite the ones who follow these preachings wherever you are.
mahali, mahali popote ulipo. Ungana nasi kwenye huduma ya muda huu.
Join us in this ministry.
Tunakwenda kuomba pamoja.
We are just going to pray together.
Baba, katika jina la Yesu tunakupa utukufu na sifa.
Father, in the name of Jesus, we give you all glory and praise.
Heshima ni zako.
Honor belongs to you.
Tunasema asante kwa ajili ya kipindi kingine
We thank you for the other session of hearing your word.
cha kusikia neno lako. Tunaungana na ndugu zetu
We are connecting with our people, with our relatives
kutoka mataifa mbalimbali wanaotufuatilia kupitia mtandao wa Facebook,
from different nations who follow us through Facebook, YouTube, and DVD.
kupitia YouTube, kupitia DVD. Ule uwezo wako ulioko mahali hapa
May your power which is here,
uwafikirie mahali walipo,
may it touch them wherever they are.
kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.
Tuketi uweponi mwa Bwana.
Let's sit in the presence of God.
Tunamshukuru Mungu aliye hai.
We are very thankful to the living God.
Tumepiga hatua ndefu kidogo.
We have a little bit step ahead.
Ninashukuru pia kwa ajili ya marafiki wapya Facebook.
I also thank for the new friends in Facebook account.
Nimeona muujiza kwa Mungu.
Have seen the miracle from God.
Ndani ya siku chache nimeona kundi kubwa sana la marafiki wapya,
Within the few days, have seen the great number of new friends,
zaidi ya 200 kwa siku,
more than 200 friends per day
kutoka mataifa mbalimbali.
from different nations.
Ninahisi kuna kitu Mungu amekuonyesha.
I can feel that there is something that God has shown you.
Ninawakaribisha wote kwenye ukurasa wangu wa Facebook.
I invite you, all of you, in my Facebook page.
Ni kama kile ambacho Petro na Yohana walisema
It's just like as Peter and John said
kwa yule mtu aliyekaa kwenye hekalu,
to the one who was stayed out of the temple's door,
alikuwa anaomba sadaka.
who was asking for offering.
Wao wakamwambia, hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tuna jina la Yesu.
Then they told him, "You have no money and gold, but you have the word of Jesus."
Na mimi nawakaribisha marafiki wapya.
And I also invite all new friends.
Umekuja kukutana na Mungu.
You have come to meet God.
Nilicho nacho ni neno la Mungu.
What I have is the word of God.
Tutajifunza kila wakati kadiri Mungu atakavyotupa nafasi.
We shall learn severally as how God will grant us chances.
Nimeona wengi kutoka Afrika Magharibi,
I've seen majority from the West Africa
wengi kutoka Afrika Kusini,
and South Africa,
wengi kutoka bara la Asia,
as well as the Asia continent,
wengine kutoka Ulaya.
and others from America.
Ninashukuru kwa kutupa hii nafasi.
I'm so thankful for you to give us this chance.
Euro,
Europe. Okay.
Ulaya.
I also thank the Europe friends.
Amen.
Amen.
Naomba pia msamaha kwa mambo madogo madogo yaliyotokea kwenye kamera.
I also apologize for some sort of technical problems in the camera.
Ni mambo yako nje ya uwezo wetu.
It's something which is out of our ability.
Tupo katikati ya vita.
We're in the midst of the battle.
Naomba mnisamehe kwa udhaifu huo,
I would like to apologize for such a weakness which has been seen, but the Lord is faithful.
lakini Mungu ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Nawakaribisha wachungaji wote kutoka kanisa la Anglikana.
I also invite our friends and pastors from Anglican churches.
Simameni tu mpungie.
You can stand and rise.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuna ujumbe unaosema umuhimu wa kutumia damu ya Yesu
We have got the message, we have got the title of the teaching, which is the importance of using the blood of Jesus
katika uchumi wa siku za mwisho.
in the economy of the end of times.
Jana tuliangalia
Yesterday you have seen
kibali cha damu ya Yesu katika kumiliki uchumi wa siku za mwisho,
the blood of Jesus is favor on economy possession during this end of times.
na tulipata mambo muhimu ya kuombea.
And we got a lot of important things to pray for.
Natamani leo tuendelee.
I desire today to keep on.
Ujumbe wa leo unasema
Today's message says
uhusiano uliopo kiutendaji kati ya damu ya Yesu na neno la Mungu.
the relationship between the blood of Jesus in In accountability or application between the blood of Jesus and the Word of God.
Uhusiano uliopo kiutendaji
The accountability relationship
kati ya damu ya Yesu na neno la Mungu.
between the blood of Jesus and the Word of God.
Hivi ni vitu viwili tofauti,
These are two things different,
lakini vinafanya kazi pamoja.
but they work together.
Tumeona jana damu Yesu ilitununua,
Yesterday you have seen that the blood of Jesus bought us,
alafu ikatupa kumiliki.
and then it granted us an ability to possess.
Hii inatupa picha halisi.
This gives us a little picture.
Usipookoka, nguvu ya neno la Mungu ndani yako haitendi kazi.
If you are not saved, the power of the Word of God cannot operate.
Damu ya Yesu inaandaa mazingira,
The blood of Jesus prepares an environment.
damu ya Yesu inafungua mlango,
The blood of Jesus opens the door.
kisha neno linapata nafasi.
Then after the word gets its place.
Ndio maana kuna vijana wawili wa kuhani
And that's why there are two guys of the servant of the Lord
siku za huduma ya Paulo
during the Paul's ministry.
walisema tu, wakakemea kwa jina la Yesu wa Paulo.
Then they casted demons through the Jesus' name of the Paulo.
Yale mapepo yaliwaambia, ninyi ni akina nani?
Those demons asked them, "Who are you?"
Maana hawakupata damu ya Yesu kuwaosha.
Because they had not the blood of Jesus to clean them.
Nataka tuangalie neno la Bwana.
I just want to focus on the word of the Lord.
Ufunuo 12 mstari wa 11
Revelation 12:11.
na mstari wa 17. 12 unaruka 17.
Revelation,
Ufunuo 12 unaruka 17. 12 mstari wa 11 ruka mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Amen.
amen. Revelation 12, verse 11, then I will skip to 17. The Bible says, our people defeated Satan because of the blood of the Lamb and the message of God. They are willing to give up their lives. Then in verse 17, this made the dragon terribly angry with the woman, and it started a war against the rest of her children. They are the people who obey God and are faithful to what Jesus did and taught. The dragon stood on the beach. The dragon stood on the beach beside the sea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaona ushindi kupitia vitu viwili,
We have seen the victory through two things: through the blood of Jesus
kupitia damu ya Yesu na neno la ushuhuda.
and the word and the message of God.
Haya mambo mawili ni ya muhimu sana,
These are two very important things.
yanafanya kazi pamoja ili tupate ushindi.
They work together so as to get victory.
Ukiingia kwenye neno pasipo kuokoka,
If you get into word without being saved,
linakuwa halina nguvu kwako.
it becomes powerless.
Lakini damu ya Yesu ikipata nafasi ya kukuosha dhambi,
But once the blood of Jesus gets a chance to clean your sins,
inakupa nafasi ya kumiliki juu ya nchi,
it gives you an opportunity to possess on earth.
inakupa nafasi ya kuwa na nguvu ya kulitumia neno.
It gives you a chance or an opportunity for you to use the word.
Unaweza ukatamka neno lakini lisiwe na nguvu,
You can speak out a word, but can be a powerless word.
lakini damu ya Yesu inakupa hali ya kupata nguvu ya kulitumia neno la Mungu.
But the blood of Jesus gives you a power of using the word of God in a powerful way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Yohana 1:1-3.
The book of John, chapter 1.
Yohana 1:1-3.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Amen.
The book of John, chapter 1, verse 1 to 3. The Bible says, in the beginning was one who is called the Word. The Word was with God and was truly God. From the very beginning, the Word was with God. And this Word, God created all things. Nothing was made without the Word. Everything that was created, nothing was made without the Word. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu alipoanza kuumba ulimwengu
By the time God started to create the world, He sent a word.
alilituma neno, akasema na iwe,
And He said, let it be.
kisha ikawa.
Then it became.
Sasa huko anasema pasipo neno hakufanya chochote.
Then here he still insists that without word, nothing was done.
Kwenye maisha yetu sasa ya wokovu,
In
maisha ya wokovu,
our saved life,
hakuna chochote utafanikiwa pasipo neno.
nothing you can prosper without a word.
Neno ndio msingi wa kila kitu.
A word is a foundation in everything.
Sasa kuna vitu viwili tofauti.
So there are two things different.
Kuna kupata ufunuo kwenye neno
There is getting revelation in the word
na kushika andiko.
and holding the word.
Wengi wanatembea na maandiko,
A lot of are walking with the word.
lakini Mungu anataka neno ambalo amelihuisha,
But God needs you to walk with the word, with the immortal word which He has done.
neno lenye nguvu zake.
The word which has His power.
Mungu akitaka kufanikisha kwa chochote,
Once God wants to make you prosper in anything,
cha kwanza anatuma neno.
the first thing He sent a word.
Lile neno ndio msingi wa kile kitu.
That word is the foundation of everything.
Sasa usitoke kwenda kwenye masuala ya uchumi
So not go direct in the issue of economy without getting a word.
pasipo kupata neno. Neno ni kila kitu kwako.
The word is everything for you.
Katika majira siku za mwisho,
In this time of the last days,
tumeona ni majira ya hatari.
because you have seen that it's a dangerous season.
Kwenye masuala ya uchumi hufanyika sana mambo ya kiibada
In the economy spheres, a lot of services are done,
na ibada ya nguvu za giza.
especially the services with the dark power.
Kwa hiyo ni kitu cha kiroho zaidi kuliko cha kimwili.
So it's something very spiritual than the flesh one.
Sasa lazima nao uingie rohoni, uanzie rohoni kuja mwilini.
So it needs you to get into the spiritual condition, then you get into the physical condition.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hapo ndipo penye siri ya ushindi wako.
There is where your successful secret belongs.
Hapo ndipo penye siri ya mafanikio.
There is where the success is.
Hata unafanya kitu kidogo sana kama hiki,
Even if you can do a very small thing like that,
lazima kuwe na neno kwanza.
a word must be before.
Mungu aseme kitu.
God must speak something.
Hata nataka kufanya biashara ndogo sana,
And then if you want to start a very small business, do not initiate business without a word.
usianze biashara pasipo neno. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia
Now there is one woman in the Bible.
alikuwa na madeni mengi na mume wake alikuwa amekufa.
He had a lot of debts, and his husband was dead.
Akaenda kwa nabii Elisha akamwambia, una nini nyumbani?
Then he went to Elisha. Then he was asked, what do you have at home?
Akasema sina kitu.
He said, nothing I have.
Akakumbuka baadaye
Then he remembered later.
akasema, nina konzi, nina unga kidogo na mafuta kidogo kama haya.
And she said that I have a container with a few flour and a bottle with few oil.
Akasema hicho hicho kinakufaa.
Then Elisha said, that one is more important to you.
Mungu haangalii ukubwa wa kitu,
God does not see the bigness of the thing.
anaangalia neno lake kwako kwenye hicho kitu.
He focuses on his word on that particular thing.
Unaweza ukaanza na kitu kidogo sana kibiashara,
You can start with the very smallest thing in business.
lakini mkono wa Mungu ukiweko hapo,
But once the hand of God Once it's there,
utaenda neema hata neema.
you'll go on the grace to grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuende tuangalie mfano
Let's focus the other example.
Luka 5:4 hadi 17.
The book of Luke chapter 5, 4 to 7.
5:4-7.
Neno la Mungu linasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Amen.
Amen. The book of Luke chapter 5, verse 4 to 7. When Jesus had finished speaking, he told Simon, "Row the boat out into the deep water and let your nets down to catch some fish." "Master," Simon answered, "we have worked hard all night long and have not caught a thing. But if you tell me to, I will let the nets down." They did it and caught so many fish that their nets began ripping apart. Then they signaled for their partners in the other boat to come and help them. The men came, and together they filled the two boats so full that they both began to sink.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaongea ujumbe wenye masuala ya uchumi.
We are speaking on the message on the issue of economy.
Hiki ni kitu cha kiuchumi kabisa.
This is a very economical thing.
Ameenda kuvua samaki.
He went to fetch the fishes.
Ni mtaalamu wa kuvua samaki.
He's a fishing expert.
Ni kampuni ya baba yake.
It is his father's company.
Yaani msimamizi.
He's just a supervisor.
Ameenda kwenye uhalisia wa elimu yake amekosa.
He went into the relevance of his education and missed out.
Anakuja mtu mchana anamwambia kavue.
Then one came during the noon and tells him, "Go and fish."
Elimu yake na anachoambiwa vinakataana.
His education and what he is told becomes separate.
Wanavua usiku sababu usiku unawasaidia samaki kukamatwa kwenye nyavu.
They do fish during night because the night helps them for the fish to be trapped.
Sasa wanaambiwa wakavue mchana, samaki wanaona nyavu.
Then they are told, go and fish during noon by the time fishes are able to see the nets.
Ninampenda Simon.
I love Simon.
Alisema kwa neno lako.
He said, for your word, for your word.
Kwa neno lako. Na wewe sema kwa neno lako
Just say, for your word, I'll get into work.
nitaingia kazini. Haleluya, haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mungu akikupa neno, hata mazingira ni magumu vipi, unapata upenyo.
Once God provides a word for you, no matter how the environment is, you get a breakthrough.
Kukaa kwetu hapa siku 8,
Sitting here for 7, 8 days, we are just seeking for the breakthrough in the season of end of times,
tunatafuta upenyo katika majira siku za mwisho, ili neno la Mungu kwetu liwe hai.
so that for the word of God to be alive.
Aliposema fedha ni mali yake
Once he said that money belongs to him
na dhahabu ni mali yake,
and gold as well,
na utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
and the last glory will be greater than the former one.
Kwa hiyo kukaa kwetu hapa kwa tunatafuta huo upenyo.
So sitting here Is purposely for setting such kind of a breakthrough,
maana Mungu hawezi kusema uongo, lazima ndivyo ilivyo.
because God never lies. That's how it will be.
Kwa hiyo nataka nikupe ujumbe muhimu hapa.
So I just want to give you a very important message here.
Mazingira yanaweza kukuzuia kulifanyia kazi neno.
Conditions or environment which you might be passing can limit you from working on the word.
Elimu yako ya ujasiriamali inaweza ikakufelisha,
Your entrepreneurship education can make you failure
maana ulifundishwa hivi,
because you was taught in a certain way
unapewa njia tofauti na kile ulichokifundishwa.
and then you are given the other way different with what you have been taught.
Elimu ya Mungu inazidi elimu za wanadamu.
The divine knowledge or divine education is more than the human education.
Hakuna sayansi ya kutembea juu ya maji,
There is no any science of which allows a person to walk on water.
lakini Bwana Yesu alitembea juu ya maji.
But Jesus walked on water.
Hii inatupa picha ya kwamba kuna kitu zaidi ya sayansi.
This gives us a picture that there is something greater or more than science.
Usikubali mazingira yako kufelisha kutii neno la Mungu.
Do not allow your conditions to teach you on how to obey the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Laiti angeangalia mazingira Simoni asingefanikiwa,
If Simon could focus on the environment or the condition he were, he could not succeed.
lakini akasema kwa neno lako.
But he said, for your word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tupate mfano mwingine.
Let's get the other example.
Wafalme wa Pili 7:1-2.
2 Kings verse 7, chapter
1712.
2 Kings chapter 7, verse 1.
7:1-2.
Neno la Mungu linasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Amen.
7, verse 1 to 2. Elisha answered, I have a message for you. The Lord promises that tomorrow here in Samaria you will be able to buy a large sack of flour or two large sacks of barley for almost nothing. The chief officer there with the king replied, I don't believe it. Even if the Lord sent a rainstorm, it couldn't produce that much grain by tomorrow. You will see it happen, but you won't eat any of the food. Elisha warned him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Huu ujumbe umewakuta kwenye mazingira magumu sana.
This message found the people in the difficulties.
Wana njaa kubwa sana.
They are too hungry.
Wanakula watoto,
They are eating their kids.
wanakula mavi ya njiwa,
They are eating the dogs,
na yanauzwa kwa bei kubwa.
and they are sold with the high price.
Anakuja nabii anasema, Bwana asema kama ni majira kama haya, anasema kesho majira kama haya
He came the prophet. Then the Lord says, this time tomorrow, he says, this time tomorrow,
uchumi utakuwa umekaa vizuri sana
the economy will be at a good way for the whole nation.
kwa taifa zima. Kuna afisa alikuwa pale
There was a certain officer behind.
akapima mazingira
He measured the reality of the environment and condition, the condition which was there and what is spoken.
yaliyokuwepo na kinachosemwa, alafu akasema hivi, hata Mungu akifungua madirisha kinawezekanaje hicho?
And then he said, even if God could open the windows, how can it be possible?
Mungu atusaidie sana.
May God help us more.
Tupo kwenye majira siku za mwisho.
We are in the season of end of times.
Huu ujumbe amenipa Bwana,
This message has given This message God has given me.
Sio wa kwangu.
It's not my message.
Mahali popote ulipo, kwenye taifa lolote, ni chakula cha wakati.
Wherever you are, in any nation, it's a proper food for the time.
Inawezekana wakati huu
It is possible this time
kuna mazingira mazuri, lakini kuna muda kidogo unakuja,
there are good conditions, but there is a little bit time which comes.
labda upo kwenye taifa ambalo
Maybe you're in a nation which
limepata athari kubwa ya corona,
is highly affected with COVID-19.
uchumi wako umeisha,
Your economy is bankrupt.
kila kitu kimesimama.
Everything has stuck.
Lakini nataka nikusemeshe neno la Bwana.
But I just want to talk to you through the word of God.
Mtafute Mungu aliye hai, akupe neno
Seek the living God. So as he gives you the word to get a breakthrough.
la kutokea hapo. Ikiwa Mungu aliwasaidia Israeli
If God helped the Israelites
kwenye njaa kula watoto
in the hunger which made them to eat their own kids and all dirty,
na uchafu ndani ya masaa 12,
within the 12 hours, within 24 hours,
ndani ya masaa 24, uchumi ulibadilika kabisa.
the economy totally changed.
Mungu anaweza pia kwako.
God can also do to you.
Mungu ni Mungu aliye hai.
God is a God who is a living God.
Neno lake li hai.
His word is alive.
Nachotakiwa ni kumwamini Mungu
What you are highly needed is to believe God who has given you this good news.
aliyekupa hizi habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya. Madhara ya kutokuamini,
The demerits of not believing.
unaweza Mungu akasema lakini usipate matokeo ya alichosema.
Sometimes you can hear what God has spoken, but you won't get what exactly God has meant it to you.
Maana yule Asa aliona lakini hakuweza kula.
Because that the officer who was behind the king had an ability to see, but he was not unable to eat.
Ni wengi wamesikia huu ujumbe,
It's a lot of people who has heard this news.
inategemea atakayefanyia kazi.
It will depend on the one who will wake up on it.
Mungu amesema na mataifa mbalimbali
God has spoken with different nations
kupitia mitandao ya kijamii.
through the social medias.
Inategemea unaaminije.
It depends on how you believe.
Mungu anafanya kwako.
God can do to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuangalie mfano mwingine.
Let's see the other example.
Hesabu 11:21 hadi 23.
The book of Numbers
11:21 hadi 23.
11, 21, 23.
Hesabu 11
21, 23.
Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Hata sasa. Tarudia tena. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Amen.
Amen. The book of Numbers, chapter 11, verse 21 to 3. The Bible says, Moses replied, "At least 600,000 grown men are here with me. How can you say there will be enough meat to feed them and their families for the whole month? Even if we butchered all of our sheep and cattle, or caught every fish in the sea, we wouldn't have enough to feed them." The Lord answered, "I can do anything. Watch, and you will see my words come true."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka nikuambie kitu cha muhimu sana hapo.
I want to tell you a very important thing there.
Musa alianza safari kwa kumwamini Mungu wake.
Moses started the journey by believing his God.
Alimwona Mungu kwa wazi kabisa.
He saw God lively.
Lakini changamoto ya huduma yake
But his ministry's challenges
ilimpa majeraha.
injured him.
Aliumizwa sana na taifa la Israeli.
He was too hurted with the Israel nation.
Yale majeraha
Those injuries,
yakamsumbua.
they troubled him.
Akaona kama Mungu wake hawezi tena.
Then he saw like just his God is unable.
Nataka nikuambie, kuna watu wamepata majeraha makubwa kwenye uchumi.
I want to tell you, there are people who were hurted and injured in the economy.
Anaamini Yesu anaokoa,
He believes that Jesus is a savior,
lakini haamini Yesu anaweza kumpatia uchumi mzuri.
but he never or she never believed that Jesus can give him or her good economy.
Hata Mungu akileta neno lake kwake,
Even if God provides or gives a word directly to him or her,
anasema labda kwa fulani,
he says, oh, it can happen maybe to the other person, but not me.
lakini sio mimi. Nimeomba miaka mingi, nimetoa sadaka za kila aina, sijaona kitu.
I've prayed for so long. I've given offering, a variety of offering. I've seen nothing.
Huyu mtu ana majeraha, nafsi imeumia
That person has been injured. The self has been highly injured in the economy sphere.
kwenye eneo la uchumi. Anahitaji neema ya Mungu mpya ndani yake ya kuamsha nafsi yake.
He needs the grace of God in him for awakening his spirit.
Nafsi imeinama.
The self is down.
Daudi akasema, "E nafsi yangu, kwa nini kuinama?
Then David said, my spirit, why bowing down?
Mtumaini Bwana,
Praise the Lord, worship, depend on the Lord,
maana nitakuja kumwona Bwana."
because I'll come and see the Lord.
Hata kama nafsi yako imeinama, una majeraha makubwa
Even if yourself has bowed down, there are great hearts and injuries in the economic sphere.
kwenye eneo la uchumi, umehisi mimi ni wa hivyo hivyo.
You feel like you are a person of the same nature.
Nataka nikupe habari njema.
I want to give you good news.
Mungu aliyekupa kusikia huu ujumbe
The God who has given you a chance to hear this news,
anataka kutoa mahali ulipo.
he needs to move you from where you are to the other place.
Mungu alimwambia Musa,
God told Moses,
nataka tuangalie
I just want to see
neno langu na lako lipi litatimia.
my word and your word, which will be fulfilled.
Musa alisema haiwezekani.
Then Moses said it is impossible.
Watu 600,000
600,000 people
wale nyama mwezi mzima,
eating meat for the whole month.
akasema haiwezekani.
He said it is impossible.
Mungu akamwambia, mkono wangu umepungua urefu wake.
Then God replied, is my hand a little bit short from its form?
Sasa angalia, litatimia.
Now see, it will be fulfilled.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Walikula nyama mwezi mzima.
They eaten meat for the whole month.
Mungu alichokifanya, akawaambia upepo,
What God did, he told the wind,
kuna ndege wako mahali,
there are birds somewhere.
kawakusanye wote afu walete waweke hapa.
Gather them and collect them and then bring them here.
Upepo ukatii.
Then the wind obeyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Upepo unatii kuliko nabii.
The wind obeys than a prophet.
Nabii anasema haiwezekani,
The prophet says it is impossible.
upepo unasema inawezekana.
The wind says it is possible.
Ukaleta ndege,
And then it brought birds and settled there.
wakakaa pale, wakawa na kazi
What they had
ya kula nyama
is to eat the meat for the whole month.
mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu wa Musa yupo katikati yako.
The God of Moses is in the midst of you.
Alichofanya anaweza pia kwako.
What he did, he can also do to you.
Maana ni majira ya siku za mwisho.
Because it's a season of end of times.
Mungu anataka pesa kwa ajili ya kazi yake, lakini kuna miungu mbalimbali imejivuna
God needs money for his work. But there are gods Which has been proud that they have money than God.
kwamba yenyewe ina pesa. Mungu anajitambulisha,
God introduces himself that money belongs to him and gold as well.
fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
The last glory will be greater than the former one.
Hili neno lifuatilia sana,
Make sure you go direct with this word.
likiri kila wakati, ili liombe.
Confess it every time. It gets created in you.
Mungu lazima akubariki.
God must bless you.
Amen. Kitabu cha Rumi 10:17. Warumi 10:17.
The book of Romans chapter 10, 10, 17.
10:17.
10, 17. Romans 10, 17.
Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen.
The Bible says no one can have faith without hearing the message about Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka nikupe siri ya muhimu sana
I just want to give you a very important secret which God has spoken to me.
ambayo Mungu ameniambia kwenye uchumi wa siku za mwisho.
On the economy during this end of times,
Mungu anaposema na wewe, anachohitaji ni kuamini alichosema
once God speaks to you, what he needs is to believe what he said
katikati ya mazingira yote yale.
in the midst of any condition.
Imani chanzo chake ni kusikia,
Faith, its source is about hearing.
na imani ni kuwa na uhakika.
And faith is being assured.
Haijalishi kuna kitu kinasema nini mbele yako,
No matter what he speaks before you, you just believe.
wewe amini. Yaani kuna saa unatakiwa ufumbe macho,
There is a time which will require you to close your eyes,
maana unachokiona kinakuvunja moyo,
because what you see discourages you.
kinasema haiwezekani.
It tells you it is impossible.
Kuna saa unasema nafsi yangu nafumba macho,
Sometimes you can feel your inner spirit closes its eyes.
siangalii mazingira,
Then you don't look for the condition.
siangalii majeraha,
I don't look for the heart.
naamini ambacho nimesikia.
I'm believing what I'm hearing.
Na unapoamini unampa nafasi Mungu akufanya.
And once you believe, you give God enough chance for him to do.
Imani ni mikono ya kupokelea.
So faith simply means the hands for receiving.
Biblia inasema hivi, mwanadamu atakapokuja
The Bible says, when Jesus comes,
ataikuta imani duniani?
will he find the faith in the earth?
Anapokufuata Bwana Yesu, anachoangalia ni imani yake ndani yako,
Once Jesus follows you, what he focuses is all about the faith in him in you.
na hiyo imani inaanzia kwenye neno.
And that faith begins on the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Habakuki 2:4, tumalizie hapo. Habakuki 2 mstari wa 4.
Habakuki
2 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen.
Mwenye haki au mwenye haki wangu? Mwenye haki.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Amen.
The book of Habakkuk, chapter 2, verse 4. I, the Lord, refuse to accept anyone who is proud. Only those who live by faith are acceptable to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna kitu kingine cha muhimu sana hapa.
There's the other thing very important there.
Hebu njoo rafiki yangu tusimame pamoja.
My friend, come close.
Huyu ni anafanya kazi, anafanya biashara
This is doing business, and I also do business.
na mimi nafanya biashara. Neno lake sio la kwangu,
His word is not mine of working.
la kufanyia kazi. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake.
He says the righteous will live
Imani yake.
Will live by its faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Imani yake ni kile Mungu alichomwambia kwenye biashara, amekiamini.
His faith, it is what God told him in the business, and he has believed it.
Nami ninapoingia mbele za Bwana,
And by the time I want to enter before Lord,
napewa neno la Bwana la kwangu mimi.
then I'm given the word of God about me individually.
Napoliamini inaitwa imani yangu, sio imani ya huyu.
Once I believe it, it is called my own faith. It is not this one is faith.
Sasa shida yetu watakatifu,
The problem of our saints,
tunataka tuende kwa kuangalia wengine,
we just want to go by looking at others,
kuiga wengine.
imitating others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini Mungu asema nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Then the Bible says that he set a person in the midst of them.
Kwa lazima usimame na Mungu binafsi
So you have to stand with God as an individual person,
akupe neno wewe.
so as you can receive the word individually.
Naweza mimi nikapewa neno la kusema na kanisa,
I can be given the word of speaking to the church.
lakini kuna sana na naenda kwa Mungu anipe neno langu mimi binafsi.
But there are other times which I use to go before God so as I get my own word.
Na lile neno nikilipewa ni la kwangu.
And that word, by the time I'm given, it will belong to me.
Ukinifuatilia hutafanikiwa,
If you follow me or follow my steps, you won't succeed.
kwa sababu nimepewa ufunuo mimi.
Because I've been given a revelation, me as an individual person.
Kwenye majira siku za mwisho
In the season of end of times, you must seek your own God.
lazima mtafute Mungu wako, uwe na Mungu wako, ila anapojifunua kwako
So as you have your own God, so that once he reveals it before you,
uwe na majibu wewe kama wewe,
so as you get the answers you as an individual, that will give you victory in everywhere.
itakupa ushindi kila mahali. Utakuja unasikia watu wanasema uchumi ni mgumu, maisha hayaendi tena, lakini uliposimama una kitu tofauti na wao.
You will hear people say that the economy is tight, life does not go. But where you have stood, there is something different from them.
Wakati unaona kwamba hakuna kitu,
By the time you see that nothing is there, there you see a word.
wewe unaona neno, unaona neno.
Then you see a word.
Neno linakupa imani ya kwamba hapa natoka,
Then word gives you faith that here you can quit.
hapa navuka.
Here you can skip.
Usiishi kwa maneno ya watu,
Not live for the people's words.
ishi kwa neno la Bwana.
Just live for the word of God.
Sasa lazima leo tuombe
So today you must pray so that God to speak to you and to tell you.
ili Mungu aseme na wewe, akuambie wewe, umwambie Bwana nataka neno.
You have to tell God that, God, I need a word.
Petro alimpa neno,
Peter was given a word.
akasema kwa neno lako nitafanya kazi.
Then Peter said, for your word I will work.
Na sasa mwambie Mungu wako, sitatoka hapa kwenye mambo ya uchumi mpaka unipe neno.
And now you have to tell your God that I won't live here in the economy spheres until you give me a word.
Unaweza ukaendelea kufanya biashara,
You can continue doing business, but wait for the Lord.
lakini mngoje Bwana. Kama Musa alivyosema, uso wako usipoenda nasi
As the way Moses said, once your face won't go with us, we won't depart here.
hatutatoka hapa. Na mwambie Mungu, nitakungoja mpaka unipe neno la kuingia nalo, ili kwenye vita ya kiuchumi
And you have to tell God, you will wait until you are given a word of getting. So during the economic battle, so that you get victory.
niwe na ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Karibu watumishi wa Mungu kwenye kusifu na kuabudu.
Praise and worship, come close so that we praise and worship.
Tumwabudu Mungu, tuombe. Kumbuka leo tuna maombi aina moja,
Remember, today you have got only one.
kumng'ang'ania Mungu atupe neno
You have got only one prayer, which is all about to seek God, so as we get the other steps.
ili tupate hatua nyingine.
Through the blood of Jesus.
E Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe ikiwa e Bwana nilitoka peke yangu kwenye masuala ya uchumi,
Living God, I ask for forgiveness. If I stepped alone in the issue of economy and I want to go with your word,
sikwenda kwa neno lako, naomba unisamehe, maana Petro alitoka peke yake, hakwenda na wewe, alikesha usiku mzima
I repent. Because Peter went alone. He never go with you. He had an overnight without getting anything.
asipate kitu. E Bwana Yesu, kwa neema yako
Jesus, through your grace,
ulimtembelea Petro wakati amekata tamaa,
you visited Peter by the time he was discouraged,
wakati hana matumaini,
by the time no hope in him.
ukamwambia Petro,
Then you told him, Peter,
nenda kashushe nyavu.
go and put your net.
E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe ikiwa kuna majeraha ndani yangu
Jesus, I repent. If there are hurts and injuries
kwenye masuala ya uchumi,
in the economical spheres, have suffered in the economy for several years.
nimetaabika kwenye uchumi kwa miaka mingi. E Mungu uliye hai, naomba damu ya Yesu inipe kibali cha kuingia patakatifu pako.
Living God, I ask the blood of Jesus gives me favor enter into the holy place.
Neno lako linasema tunaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Your word says we get into the holy place through the blood of Jesus.
E Mungu uliye hai, ninaomba neema yako inipe kibali cha kusogea mbele zako kwa ajili ya kuomba,
Living God, I ask you for your grace. Give me favor. Step before you and pray.
ili unipe neno la kuingia nalo katika uchumi wangu.
So as you give me a word to enter with it during my economy.
Ninajua e Mungu unaniwazia mawazo mema, mawazo ya amani,
I know you think of the good thoughts on me, the well thoughts and peaceful.
si mawazo mabaya.
It's not the bad thoughts, those good thoughts which you think on me, may you reveal them.
Yale mawazo mema unayoniwazia uyafunue, kama Musa alivyosema, e Mungu, enda nami
And the way Moses said, God, go with me in my economy.
katika uchumi wangu, usipoenda nami sitafanikiwa.
If you won't go with me, I won't succeed.
Ninaomba e Bwana, sema nami kwa habari ya neno lako kwa ajili yangu kwenye eneo la uchumi, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
I ask God, talk to me, God, about your news, about me in the economic sphere. Jesus' blood, in Jesus' blood,
Hayaingia, omba mwenyewe. Hebu jimimine kwa Bwana,
pour yourself into the presence of God.
sema na Mungu binafsi.
Talk to your God individually.
Unajua uchumi wako ulivyo, unajua umekwama wapi, unajua una mahitaji kiasi gani.
You know how your economic status is. You know how you have been stuck. You know what kind of the demands you have.
Mungu amesema nasi katika muda huu.
God has spoken to us through this moment.
Hii ni fursa kwako ya kusema na Mungu.
This is an opportunity for you to speak to God.
Usiangalie mazingira, muangalie Mungu.
Don't focus on the conditions. Just focus on God.
Mwambie Mungu, kwangu inawezekana,
Tell God that to me it can be possible to bless me, be successful.
ukanibariki nikafanikiwa, maana utukufu wa mwisho nyumba yake
Because the lasting glory of his temple will be greater than the former one.
ni mkubwa kuliko wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu na kuletea watumishi wako waliosikia habari njema walizosema nasi, e Bwana, kwenye hii madhabahu.
Father, in the name of Jesus, I bring your servants who has heard the good news, which have spoken to us in this altar.
E Mungu uliye hai, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao.
Living God, may your grace be upon them. May your grace be upon them.
E Mungu, sema na mama yule,
God, speak to that man.
sema na baba yule, sema na kila mtu, e Bwana, aliyesikia hizi habari, sema naye neno, e Bwana, la kuingia nalo katika uchumi.
Speak to that father. Speak to everyone, Lord, who has heard this news. Speak to them a word of entering in the issue of economy.
Wewe ni Mungu uliye karibu, wala si Mungu aliye mbali.
Because you are the close God. You are not the distant God.
E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, nami nasogea binafsi
Living God. In Jesus' name, I also step individually in front of your altar.
mbele ya madhabahu yako, ninaomba e Bwana, kwa ajili ya nafsi yangu.
I ask You, Lord, just for my spirit and self.
Naomba sema nami,
I ask you to talk to me.
sema nami, leta neno lako ndani yangu la kusimamia katika maombi, maana ye Bwana, lipo kusudi kubwa umeliachilia ndani yangu, nami ninaamini una makusudi mapana kwenye eneo la uchumi.
Kindly talk to me. Bring your word in me of standing, of holding in prayers. Because, Lord, there is a great purpose you have released on me, within me, and I believe you have a lot of purposes in the issue of economy.
E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, achilia neema yako ndani yangu, jifunue kwangu, jifunue kwangu, ukaseme nami lile kusudi ambalo umelikusudia
Living God, in Jesus' name, release your grace in me. Reveal yourself to me. Reveal me and speak to me. That purpose which you have aimed on me in the issue of economy, in the issue of my economy.
katika uchumi wangu, katika uchumi wangu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, living God, there are those who follow us through DVD.
E Mungu uliye hai, wako wanaofuatilia kwa njia ya DVD, E Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili yao kila atakayesikia hizi habari njema ulizoziachilie Bwana kwenye hili kongamano, sema na kila mtu kwenye eneo lake, kwenye nafasi yake.
Living God, I pray for them, for anyone who will hear this good news which you have released in this conference. Speak to everyone in his place, in his position.
E Mungu uliye hai, kwenye taifa lolote, mahali alipo, haijalishi Mungu anapitia msimu gani, haijalishi Mungu anapita kwenye vita kiasi gani,
Living God, in any nation, wherever he is, regardless of which condition he passes, regardless he passes in which battle, your hand is able.
mkono wako unaweza, mkono wako unaweza.
Your hand is able.
Uliyefanya kwa Petro unaweza pia kwake.
As how you did to Peter, you can do to him as well.
Uliyefanya kwa Musa unaweza pia kwake, katika jina la Yesu.
As you did to Moses, you can do it to him. In Jesus' name.
Uliyefanya kwa Elisha unaweza pia kwake.
As you did to Elisha, you can also do to them.
E Mungu uliye hai, tupe macho ya kuona
Living God, give us
neno lako,
eyes to see your word
tusiangalie mazingira,
and not to see the environment.
haijalishi tunapita wapi, tuliangalia neno lako, ndipo lipo siri ya ushindi.
No matter where we are passing, we have to focus on your word. There is where the secret of victory is.
Hapo kuna mafanikio, hapo kuna kuinuliwa katika damu ya Yesu.
There is success. In your word there is being uplifted. In Jesus' blood.
E Mungu uliye hai, naomba damu ya Yesu ikafungue masikio ya watumishi wako ili wakusikie unaposema nao katika jina la Yesu.
Living God, I ask the blood of Jesus, may it open the ears of your servants so as they hear you once you speak to them. In Jesus' name, amen.
Amen. Amen. Mshangilie Bwana